Nguvu ya sauti. Samahani kidogo. Yes, asante. Siku ya jana tuliangalia kwa habari ya nguvu ya sauti na tuliweza kusoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 8. Nitarudia leo kusoma kwa ajili ya kuendelea kidogo. Mwanzo 3 mstari ule wa 8. Neno linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Jana nilikwambia kwamba sauti inaweza kusikiwa hata usipoonana na mtu. Na nikakwambia sauti unapoisikia au mtu anaposikia sauti, kuna namna anafanya kulingana na sauti aliyoisikia. Na tuliweza kuangalia namna ambavyo Adam na Eva walitoka kwenye mfumo wa maisha ya baraka ambao Mungu alikusudia kulingana na Mwanzo 1 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 28. Walitoka kwenye huu mfumo wakaingizwa kwenye mfumo wa maisha ya laana kwa sababu ya sauti ambayo waliruhusu kuisikia. Sasa kwa sababu ya muda wetu sitamani kurudia sana somo hili. Ni kuombe wewe ambaye leo ni mara ya kwanza uingie kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Kama ndio unatuangalia, utaangalia somo la jana la maombi ya asubuhi. Sasa natamani tuendelee. Jana tuliangalia kitu kingine kwa habari ya uhusiano kati ya sauti na damu, na tuliishia hatukumaliza. Tuliangalia namna ambavyo Mungu alimwambia Kaini ya kwamba damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sasa leo nataka tuangalie mwendelezo kidogo. Ukiangalia katika Ibrania 12:24, jana nilisoma nafikiri, ngoja nirudie kwa sababu ya mwendelezo tunaoendelea nao. Waebrania mlango wa 12 mstari ule wa 24. Neno nasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Abeli. Katika Ibrania 12:24 tunaona sauti ya damu ya Yesu, na inasema hii damu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habili, kama ambavyo tuliona jana. Sasa ukisoma Biblia ya Amplified Bible, mlango huo huo Waebrania 12 mstari wa 4, kuna kitu cha ziada pale amesema, wa 24, sorry. Anasema, and to Jesus the mediator of new covenant, uniting God and man, and to the sprinkling blood which speaks of mercy, a better and noble and more gracious message than the blood of Abel, which cried out of vengeance. Yani kwenye Amplified ameidadavua zaidi. Anasema kwamba Yesu ambaye ni mpatanishi wetu wa agano jipya, ambaye anamuunganisha mwanadamu na Mungu, anasema na damu yake ya kunyunyiza ambayo inaongea kwa habari ya huruma, kwa habari ya ubora zaidi au maisha bora zaidi, lakini pia kwa habari ya neema zaidi kuliko damu ya Abeli inayotafuta kulipa kisasi. Watu wa Mungu, nachotaka ukione hapa ni nini? Kila mara damu inapokuwa mahali au inapotajwa mahali, damu ina sauti.
Hello. Damu ina sauti. Kama ambavyo damu ya Yesu inanena mema, damu ya Habili ilinena kisasi. Ilikuwa inatafuta kisasi. Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhini. Kama ambavyo damu kina Musa kwenye mambo ya Walawi, ukisoma mambo ya Walawi nafikiri mlango ule wa 17, lakini kabla ya hapo utaona walikuwa wanatoa damu kwenye ile hema ya kukutania, na ile damu walipokuwa wanachinja, sijui ni kondoo au ni ng'ombe au ni mbuzi, ile damu ilikuwa inaongea. Oh, kuna mtu anasema inaongeaje? Kasome Kutoka 12. Mungu anamwambia hivi Musa ya kwamba usiku utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, na huu usiku utakuwa ni usiku wa kukumbukwa sana. Ninachotaka mfanye nini? Ninachotaka chukueni kondoo au mbuzi, lakini anasema mwana kondoo wenu atakuwa kondoo au mbuzi wa mwaka mmoja. Anasema mchinjeni, alafu ile damu ipakeni kwenye mimo ya milango. Anasema mimi nitapita usiku, nitakapoiona hiyo damu sitaachilia uharibifu kwenye hiyo nyumba. Maana yake ni nini? Alipokuwa anaiona damu, ile damu ilikuwa inanena kwamba huku ndani kuna Mwebrania. Kwa hiyo nyumba ambayo ilikuwa haina damu ilikuwa inaonyesha kabisa huko kuna Misri. Damu inaongea. Damu inaongea. Usipuuzie habari za damu. Sasa mimi nachotaka, hatuko kwenye somo la damu. Nachotaka tuone ni sauti iliyobebwa kwenye damu. Kuna watu mnaenda maofisini unakuta damu imewekwa kwenye mlango wa kuingilia. Mwingine ni nyumbani kwako, mwingine ni njia panda. Afu unapita tu unasema ah, haiwezi kunifanya kitu. Unapoona hivyo, ujue kuna sauti inayotoka hapo kwenye hiyo damu unayoiona. Unatakiwa nawe kuchukua damu ya Yesu ambayo ina sauti iliyobeba mema kinyume na mabaya. Unainyunyiza na wewe hiyo damu, unaisemesha ile eneo, unasema ya kwamba sauti yoyote iliyoinuka hapa inaonena mabaya, inaonena kinyume na maisha ya Mungu alionikusudia, inaonena kinyume na shauri la Bwana kwenye huu mtaa, inaonena kinyume na shauri la Bwana kwenye nchi, ninanyunyiza damu inenayo mema. Damu ina sauti. Nitoe tu mfano kwa wale ambao ni kina mama au kina dada, ili ujue mtu ni mjamzito au sio mjamzito. Kinachokusemesha, kinachokujuliza ni nini? Ni damu. Imebeba sauti ya nini? Kwamba huyu mtu either she is pregnant or she is not pregnant. Sauti imebeba. Kwa wale ambao ni mabinti ambao wanaolewa au hawajaolewa, mabikira, damu inaongea. Inapokuta ile damu unajua this woman is virgin or is not virgin. Ina sauti. Okay, viko vitu vingi vya kuweza kutolea mfano, lakini nilitaka uone extent ya sauti iliyobebwa kwenye damu. Damu ina sauti pia ya upatanishi. Ukisoma Walawi 17 mstari ule wa 11, Walawi 17 mstari wa 11, Walawi 17:11, neno linasema, kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanishi kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Ukisoma Waebrania mlango wa 9, Hebrew 9, Waebrania mlango wa 9, Waebrania mlango wa 9 mstari wa 19 hadi wa 22. Neno linasema, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamriwa sheria, aliitwaa damu ya ndama na mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na hili hema na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyiza damu vivyo hivyo. Na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nimesema damu imebeba sauti, Na sauti tunayoisema hapa ni nini? Ya upatanishi. Kwamba Mungu anapoiona damu anasema nimeitoa damu kwenye madhabahu. Sasa Agano la Kale ni reflection ya Agano Jipya, ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia damu kwa mfano wa damu ya Yesu ambayo itakuja kumwagika katika Agano Jipya. Anasema nimewapa damu katika hiyo madhabahu. Ukisoma hii Waibrania 9 mwanzo kule, anasema na Yesu kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu patakatifu pasipofanyika kwa mikono ya wanadamu. Maana yake nini? Aliingia madhabahuni, kwenye madhabahu isiyofanyika kwa mikono, katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa damu yake mwenyewe akiisha kufanya nini? Ukombozi. Kwa hiyo damu iliyokuwa inaachiliwa ilikuwa imebeba sauti ya nini? Ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Na damu ya Yesu mpaka sasa hivi bado inafanya hiyo kazi. Ndio maana neno linatuambia, nafikiri kwenye Ibrania anasema ya kwamba Yesu ni kuhani mkuu wa maungamo yetu na yuko mbele za Baba anatuombea usiku na mchana. Kwa hiyo damu ya Yesu bado ikali ikifanya nini? Upatanishi. Kikubwa unachotakiwa kukijua, mtu wa Mungu, ninachotakiwa kukijua ni sauti iliyobebwa kwenye damu. Unapokutana na vitu ambavyo ni vigumu, unapokutana na nafsi ambazo zimefarakanishwa na Mungu, unachotakiwa ni kuinyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo nafsi ili kuzipatanisha na Mungu. Kwa hiyo Mungu hazioni hizo nafsi, anapoiona hiyo damu anasema nitakapoiona hiyo damu sitaharibu. Kwa hiyo sauti iliyobebwa ya upatanishi ndani ya damu inakupa kupatanishwa na Mungu na kuanza kuwaza sawa na Mungu, kutembea sawa na Mungu, kutenda sawa na Mungu. Yesu aliingia patakatifu kwa damu yake kufanya ukombozi. Kwa hiyo Mungu anapoitazama hiyo damu kwenye madhabahu isiyofanyika kwa mikono, anaona sauti ya ukombozi. Anaona sauti ya ukombozi. Anaona sauti ya ukombozi. Ndio maana kwa wale waombaji utaona kabisa saa unapotaka kufanya kukomboa kitu, let's say ni kukomboa muda wako, let's say ni kukomboa kibali chako, lazima utumie damu. Na damu unayoitumia sio damu ya mbuzi wala ya kuku, ni damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Ni damu inayoweza kufanya ukombozi. Inaweza kukomboa vitu vilivyoibiwa, inaweza kukomboa vitu vilivyotekwa, ikavirudisha. Kanda rabo shaka. Ukisoma Isaya 42:22 anasema watu hao wametekwa, wamewekwa kwenye magereza, wako kwenye mashimo, wamenaswa huko, hapana asemaye rudisha. Sasa tunapoingia kwenye maombi na kusema rudisha, tunaipeleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapoonekana, sikia mtu wa Mungu, hapa damu ya Yesu ina uwezo wa kuonekana kwa Mungu na ina uwezo wa kuonekana na shetani. Shetani anaweza kuiona, na ndio maana anasalimu amri pale tunapoitumia damu. Kwa sababu gani? Anapoiona damu, ye haoni damu, anaona sauti ya ukombozi. Tunaposhindwa kutumia damu ya Yesu, tunaizuia ile sauti iliyobebwa katika damu ya Yesu kutenda kazi. Hivyo kama damu imebeba sauti, adui naye ndio maana anatumia damu kwenye mambo yake mbalimbali. Oh, Lydia unasema nini? Kwani hujasikia? Wanasema huyu safari katoa kafara la nguvu. Okay, niache kusema habari za mtaani. Ukisoma Biblia kuna mfalme mmoja, siku nilijiuliza sana. Wa Israeli waliungana na falme, nafikiri ni mbili, kwenda kupigana na mfalme mmoja. Wakamshinda. Walipomshinda, neno linasema yule mfalme alimchukua mzaliwa wake wa kwanza, mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa amiliki baada yake, akamchinja, yani akamtoa kafara kwenye malango. Afu neno linasema kesho yake wale wa Israeli na wale wafalme wengine walipokuja, yani walitimua mbio wenyewe. Kwa nini? Kuna damu ilikuwa kwenye malango, ikawa inatoa sauti, Na inawapigania. Inapotoa sauti, miungu ya lile eneo au miungu ya wale yule aliyetoa ile kafara inampigania. Sasa wewe unaenda kupigana vita kwa mtu ambaye tayari kuna sauti ya damu inapiga kelele, inamfunika. Usipojua kutumia sauti iliyobebwa kwenye damu ya Yesu ambayo ina nguvu kuliko damu za wanyama, ina nguvu kuliko damu za wanadamu, usipojua kuitumia hiyo sauti ya ukombozi, hiyo sauti ya kukupigania, nataka nikwambie vidamu vidogo vidogo tu itakupiga. Wako watu wametolewa kwenye ndoa zao sababu watu walienda wakachinja kuku na wakasema maneno. Wako watu wameondolewa makazini kwa sababu tu kuna damu zilimwagwa mahali zikanena, zikanena. Kumbuka damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili. Sasa watu wanachukulia tu kwenye Biblia kwamba damu inanena mema, yaani hatuifanyi kwenye practical life. Chukua hicho kitu, anza kumwambia Roho Mtakatifu, nifundishe reality ya kile kitu, kwa sababu Biblia ni reality of life. Kwa hiyo na sisi tunatamani kujua practicality ya sauti iliyobebwa kwenye damu na maisha yetu. Marko 14 mstari ule wa 24. Marko 14 mstari ule wa 24 neno nasema, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Mungu anapoiona damu anaona agano. Nenda Ibrania 12:24 tumesoma, inanena mema. Warumi 5 mstari wa 9. Warumi 5 mstari wa 9 neno lasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Okay. Tukisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, maana yake nini? Ya kwamba damu ya Yesu imebeba sauti ya haki. Kwamba wanapoiona damu, yani ni mtu wa Mungu, yani kwamba kila asubuhi usiache kunyunyiza damu kwenye maisha yako. Usiache kunyunyiza damu kwenye ndoa yako. Usiache kunyunyiza damu kwa watoto wako. Kwa sababu gani? Anasema tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwamba kuna vitu vingine au tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Okay, na vingine ambavyo unatakiwa kuvipata ni haki yako. Ni damu ya Yesu inenayo mema, unatakiwa uinyunyize. Saa nyingine unatakiwa uimwage, saa nyingine unatakiwa uinywe. Hiyo damu ikakupe ile haki ambayo umeipoteza. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna kuhesabiwa haki. Kuna sauti ya haki kwenye damu ya Yesu. Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 7. Waefeso 1 mstari ule wa 7. Neno lasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Damu ya Yesu imebeba sauti ya ukombozi. Damu ya Yesu nimesema inatuhesabia haki. Damu ya Yesu inatuwezesha kupata yale ambayo tunayastahili, lakini ni lazima tujue namna ya kuitumia. Kwa sababu gani? Ndani ya hiyo damu kuna sauti. Tunasoma Kolosai 1:14. Nataka hii mistari ukipata muda ukae utulie, muombe Roho Mtakatifu akufunulie, usome kwa utulivu kabisa. Tanzia 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa nini? Wa dhambi.
Alituingiza kwa staili gani? Kwa kumwaga damu yake. Damu yake ambayo ina nini? Inanena mema, ina sauti ya mema. Kwa hiyo akatuhamisha, akatutoa kwenye ufalme wa giza, akatupeleka katika ufalme wa nuru. Na alipotupeleka, kilichokuwa kinatuhamisha sisi ni damu ya Yesu, ambayo damu ya Yesu ndani yake ina sauti. Inasema huyu amehesabiwa haki. Huyu sio mtumwa wa dhambi tena. Huyu sio maskini tena. Huyu sio wa kuonewa tena. Huyu, yani inanena mema, inanena mema, inanena mema. Kwa muda wako ukipata, soma Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Sasa watu wa Mungu, tunahitaji kuwa makini na sauti tunazozisikia pindi tunapokuwa katika hali ya kungoja ahadi ya Bwana. Nimetoka kuongea kwa habari ya sauti iliyobebwa katika damu, na sijaingia ndani kama ambavyo ningetakiwa kuingia. Nimeongea tu kwa sababu tunajifunza kwa habari ya sauti, kwa hiyo nimegusa kidogo. Lakini nataka uangalie kitu kingine kwenye ishu ya sauti, na hiki nafikiri kama tutamaliza leo tutaendelea nacho kesho. Kuwa makini na sauti unazosikia pindi unapokuwa katika hali ya kungoja ahadi ya Bwana aliyokuahidia. Kuwa makini na sauti unazosikia au unayoisikia pindi unapokuwa katika hali ya kungojea ahadi ya Bwana aliyokuahidia. Kwa nini? Sauti unazoruhusu kusikiliza au kusikia zinaweza zikakutoa katika ahadi ya Mungu na kukupelekea katika matatizo makubwa. Watu wa Mungu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu, kuna namna Mungu anamsemesha kwa habari ya ahadi yake kwa huyo mtu kwenye maisha yake. Na saa nyingine wengine wanasemeshwa ni wadogo kabisa, watoto wadogo. Kwa mfano, Yusufu alisemeshwa akiwa na miaka 17. Daudi tunaambiwa alipakwa mafuta akiwa na miaka 15. Tanisaidia wa theolojia. Ahadi ile ya Mungu inahitaji wewe sikio lako liwe sensitive, ni aina gani ya sauti unaisikia. Kwa mfano, Mungu aliongea na Ibrahim, kitu anaitwa Ibrahim kabla Abraham kabla hajaitwa Ibrahim. Aliongea naye anamwambia, toka nchi ya babako uende paka nchi nitakayokuambia. Nenda kasome Mwanzo 12. Na anaongea naye Ibrahim anapokanyaga ile nchi, anamwambia nitakubariki, utakuwa na uzao mwingi. Anasema ya kwamba dunia nzima itajibarikia kupitia wewe. Hii nchi unayoiona nimekupa. Kipindi hicho Ibrahim ana miaka mingapi? 75. Sasa nataka tuangalie mfano mmoja kwa habari ya namna ambavyo sauti ikiingia katika masikio yako inaweza ikakutoa kwenye ahadi ya Bwana. Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Lakini nitasoma mstari huu alafu kesho tutaendelea. Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wako, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sara. Nataka uone pale Abraham akaisikiliza sauti ya Sara. Neno alisemi Abraham akamsikiliza Sara. Abraham akaisikiliza sauti ya Sara. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kuwa amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Watu wa Mungu, ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na baba yako, uende, anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Okay, nimetaka tuone tofauti kati ya Mwanzo 16 na Mwanzo 12. Mwanzo 12 Mungu anampa Ibrahim ahadi. Mwanzo 16 wameshasubiri ile ahadi kwa miaka 10.
Haijatokea. Mwanzo 15 ukipata muda kasome. Mwanzo 15, Ibrahim ana hofu mbele za Bwana, anambia ninaondoka, atakayerithi ni huyo Eliezeri Mdameski. Kwa sababu kunipatia nini mtoto? Lakini Mungu anamwambia hebu toka, nenda kaangalie huko angani. Anasema umeziona hizo nyota? Anasema ndio. Anamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa, mwingi kama nyota zilivyo. Anamwambia mchanga wa baharini unaweza kuhesabu? Siwezi. Anamwambia ndivyo uzao wako. Mungu alikuwa anaendelea kumtia moyo Ibrahim. Sauti ya Mungu ilikuwa inaendelea kumtia nguvu Ibrahim. Sauti ya Mungu ilikuwa inaendelea kusema naye. Rikarabo shaka ya mandorobosika. Sikia mtu wa Mungu, kuna saa Mungu anasema na wewe in personal, lakini kuna namna unaenda kushirikisha mtu mwingine na yule mtu hajaisikia ile sauti ambayo umeisikia wewe. Rikandarabosika. Ndivyo hivyo ambavyo Ibrahim alienda akamshirikisha Sara, na Sara alikuwa hajamsikia sauti ya Mungu. Sara anamwambia ninaona tumechelewa sana, miaka 10 imepita, hebu nenda kwa house girl. Oh. Sauti Mungu anamwambia Ibrahim, na neno linasema Ibrahim akasikia sauti ya mkewe, alafu akaenda akamwingilia house girl. House girl akapata mimba. Kumbe nataka tuone nini? Kumbe Mungu anaposema na sisi kwa habari ya ahadi mbalimbali katika maisha yetu, tunahitaji kumwomba Mungu sana ile sauti aliyotusemesha ikiwezekana iende pia kwa wale ambao tunaambatana nao. Kama ni mume, omba sauti ya Mungu isikiwe kwa mke wako. Kama ni mke, ile sauti ambayo Mungu amekusemesha, omba pia hiyo sauti iende kwa mume wako. Rikarabosika. Ninapenda sana familia ya Manoa na mke wake. Mke alikutana na yule malaika akamwambia utachukua mimba. Alipoenda kumsimulia mume wake, mume wake akasema na mimi nataka Mungu, huyo Mungu aliyokutembelea anitembelee na mimi. Kwa sababu gani? Yamkini Manoa hamtakiwi mnywe pombe, hamtakiwi mfanye nini. Yamkini nani huyu mke wa Manoa angeacha hizo pombe, angeacha nini, lakini Manoa angefanya na Samsoni angenajisika akiwa tumboni. Tuna neema au tunahitaji kumwomba Mungu neema ya wale tunaoambatana nao kusikia sauti ya Bwana, kwa sababu wana sehemu kubwa sana ya kututoa kwenye track ya Bwana in case hawajaisikia ile sauti ya Bwana. Sara anamwambia mume wake ingia kwa house girl. Anapoingia kwa yule house girl, migogoro inaanzia hapo, na hiyo migogoro iko mpaka leo. Ni mambo mangapi ambayo yamezuiliwa kwenye maisha yako kwa sababu tu kuna sauti ikakutoa kwenye sauti ya Bwana? Ni mambo mangapi? Natamani tuende mbele za Bwana. Mungu akitupa neema tutaendelea siku ya kesho. Nenda mbele za Bwana. Omba toba pale ambako hukuijua neema iliyobebwa, haukujua neema ambayo damu ya Yesu imeibeba kwa habari ya sauti ya ukombozi, kwa habari ya sauti ya mema. Ukaishi maisha ya ukiwa kama wale ambao hawamjui Bwana. Tuenda mbele za Mungu kwa toba. Lakini pia kwa sababu tumeanza kugusia kwa habari ya sauti ambazo tunazisikia tukiwa tunangoja ahadi ya Bwana, mwambie Mungu akurehemu pale uliporuhusu kusikiliza sauti nyingine kinyume na sauti ya Bwana aliyosema nawe. Mungu amekwambia hiki, wewe ukienda wanakwambia hicho hakiwezekani. Ile sauti inapoingia ndani yako unakata tamaa, magoti yanalegea, unakaa chini. Kubarikiwa kwako kumebebwa kwenye kutii sauti ya Bwana ambayo anaisema ndani yako. Lakini kwa sababu hukutii, mwaka nenda rudi, unatembea vile vile. Hukui kiroho, hukui kimaisha, uko pale pale kwa sababu ya aina ya sauti ulizoziruhusu. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Kwa dakika mbili. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha moyo wangu.
Yes. Mm-hmm. Roho yangu ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha
Na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Mikono yangu nainua juu,
tunasema asante. Tunasema asante.
mikono yangu
Tunasema asante kwa neema uliyoiachilia pale msalabani.
nainua juu,
Asante kwa neno lako la uzima.
ninakusifu
Asante kwa kutukumbusha kwa habari ya sauti iliyobebwa katika damu ya Yesu.
nakushukuru
Watoto wako tumeishi maisha ya kitumwa kwa sababu hatukujua ile sauti ya ukombozi, sauti ya mema iliyobebwa kwenye damu ya Yesu.
juu,
Tumeishi kimaskini, tumeishi kikiwa kwa sababu hatukujua sauti ya mema iliyobebwa kwenye damu yako.
mikono nainua juu,
Tumeishi kwa kuonewa kwa sababu hatukujua sauti ya ukombozi, sauti iliyobebwa kwenye damu yako.
mikono
Maana neno lako linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hatukujua hiyo sauti iliyobebwa kwenye ile damu.
ninakusifu
Tukatembea maisha kama mataifa, tukatembea maisha kama washukao shimoni.
nakushukuru
Tuko mbele zako Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba.
nakuinulia
Riboshaka mandorobosika, pita kwa kila mmoja wetu popote mahali na mahali walipo.
mikono yangu
Baba, wako ambao wanahitaji kutoka kwenye vifungo, damu ya Yesu iliyobeba ukombozi ipite asubuhi ya leo ikawafungue.
nainua
Wako wanaonewa, ile sauti ya mema ipite, ile sauti ya haki wakapewe haki zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
nakushukuru
Ndio Bwana, pita, pita na uweza wako. Turehemu Bwana, pale ulipotusemesha ahadi mbalimbali, tukaenda tukaengage watu wengine, tukasikiliza sauti zao badala ya kusikia sauti yako, tukaanguka kwenye maangamizi ya yule adui, tukanaswa kwenye mitego na tanzi za yule mwovu shetani, kwa sababu tuliruhusu sauti nyingine zisizofaa zikaingia kwenye mioyo yetu, zikapita kwenye masikio yetu, zikanaswa na mioyo yetu, zikachakatwa, zikatufanya tuanze kuishi mifumo ya kile tulichokisikia kutoka kwao. Baba, katika jina la Yesu, hiyo damu tunairuhusu kwenye nafsi zetu, ikang'oe mapando ya adui, ikang'oe athari za hizo sauti tulizozisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile damu inenayo mema, kanene mema leo kwa kila mmoja ambaye amepata neema na atapata neema ya kusikia ujumbe huu. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakutukuza, tunakubariki. Asante Bwana hata kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako tutaziachilia mahali hapa kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba ukambariki kila mmoja. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya sadaka hizo kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tunaibariki siku ya leo, tunabariki hatua zetu, tunabariki ndugu zetu, tunabariki wafanyakazi wenzetu, tunabariki njia tunazopita, tunabariki kila tutakachojikigusa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Peke yako unastahili Bwana, wewe ambaye ni Alfa na Omega. Pokea sifa, heshima na utukufu, enzi, adhama na mamlaka ni vyako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini. Amen.
mikono.
Amen, amen. Mtu wa Mungu, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. Ni Vodacom M-Pesa, Lydia Mcharo. Lakini pia unaweza ukaachilia kupitia 0714 60 72 42. Mungu akubariki kwa kuendelea kutembea nasi katika kazi ya Bwana, na uwe na wakati mwema katika siku ya leo.